They have swag. Nyie mmeshaijua swag ama mnasemanga tu swag? No, it's swag. Leo mtaijua tu. But before that, they are rappers and one can actually sing as well. Si kurap tu the Kenyans. Na walikuwa kwa ile Ordinary Challenge. If you didn't see Khaligraph's Ordinary Challenge, mi sijui nitakusaidiaje, but unaweza bado enda pale YouTube check cheki. We have EdrinFinity. Nimejaribu kusema hiyo jina nisiangushe, na AlfonsetheGimme in the building.
Yeah.
Yeah.
Shukran manze.
Karibuni.
Shukran sana.
Thanks for coming.
Thank you.
Asante.
Yeah, swag naiona, Edrin.
Kabisa. Luku ni safi, luku ni moto.
Luku ni safi. Yeah, so let's just start with you, Edrin.
Okay.
Just introduce to our masses. Si tunawatch wangwa sana mbaya sana. And your camera is over there.
Yeah.
Ile hiyo inakaa robot hapo.
Gani? Hiyo.
Hiyo, hiyo. That's your camera. Useme we ni nani na uko hapa aje.
Okay. Okay, so on toes, on toes, yeah, got it clear. Kuna kitu finity, huwa na fear. Napukuza msoto mama mia. Bado uko raima, mini third year, graduation check. So so near, I'm out of the blue, souvenir. Wewe uko na haja, mi niko na nia. So later you hate, takukipia. Yeah, but it be right now. It's EdrinFinity on Chatspot. A humble dude mwenye is trying to make it with the talent, yani out here.
Yeah.
Exactly. That's EdrinFinity.
Very talented. Umesikia hiyo intro? We, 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 we. Will you top that up, Alphonse?
Ai, lazima bana.
Hapo sasa, let's go.
Lazima. It's Alphonse. Yeah, I'm back in the spirit to get straight up on the mic and clap hit like I'm smacking my lyrics. And since I came, they be loving my style. Na saa kuna vile chini ya maji nimecheki jo mafala na mimics. Yo, it's your boy manze AlfonsetheGimme hapa hivi Chatspot manze, shukran.
We, nyi mmesikia intro. They need no intro. Imagine they didn't in the first place, but they have because nyi ndo wale wase. But let's just start with Edrin. Ulianza hii mziki lini?
Okay, thanks for the opportunity.
Yeah.
And mimi, I was born like, nadhani tu nilizaliwa kama I'm a musician because in kindergarten, I was so young and nilivumbuliwa na my kindergarten teacher.
Yeah.
Like I was so courageous, so gorgeous, and I was passionate about music. So she spotted me amongst the kindergarten kids. Akajuanga ile courage yangu, kumbe naweza simama mbele ya watu nifanye kitu.
Yeah.
So I used to be the solo group ya makidi kama kuna prize giving day, kama kuna events shule. It was a Blessed Gertrude, shule ya Catholic, solely kindergarten pekee. So from baby class to pre-unit, I was the solo performer hiyo shule. And that's how my career yani ilianza.
Ikaanza just like that. Unafaa kurudi kwa hiyo mwalimu manzi alidiscover tu kitu fulani, unafaa unamnunulia hata gari.
Exactly.
But Alphonse, yours is different because you were in a group.
Yeah, I was in a group.
Yeah.
Tulianzia group inaitwa Chap Farm 2014.
Yeah.
So tumekuwa tukifanya mziki pamoja, tumefanya ma projects mpaka na Smart Joker, ngoma inaitwa Ita Taxi. Tumesukuma sukuma tukiwa group, basi imefika place yenye kila msee ako na passion yake. Kuna msee maybe job ina hold back. Mimi nataka ku release project yangu solo. So tukakaa chini tukaagree ni aje, kila msee aende tu solo careers. So solo career yangu imeanza last year.
Okay.
Last year around October ndo nimeanza sasa ku release solo projects.
Yeah. Yeah.
But before that nimekuanga na crew. Shout out to Hari na Twitch.
Yeah.
Manze.
But how does that work when you are now, like the dynamics of a group now become totally different because now you have, are you under management firm yenye iko probably itawa take in as solo artists?
Tulikuwa already under management ya msee anaitwa Supen.
Yeah.
So alikuwa anatu manage kama Chap Farm. But unajua kila msee akiwa na passion yake ama mtu akifikiria kufanya Kenya anataka kudu. Tukaenda tu tukakaa chini tukaagree ni aje kila msee anaweza saizi to support Alphonse. Una get?
Yeah.
Because mimi mziki yangu ilianza kunini, ilianza kutoka, ilianza kunini kusikizwa sana. Juu wao sijui nitakwambiaje, like wao individually walikuwa nini yani, hawakuwa that Yeah, they grew into other things.
Ama they grew into other things. Yeah.
So mimi ndo nilibaki kwa mziki sana sana. Mmoja wao akabaki kwa production, yeye ndio produce mziki na huyo mwingine ako job. So unacheki wakaamua kunisupport kwanza saizi, but watarudi next year.
Yeah. But bado mna or kama watakuja as solo artist.
Yeah, watarudi. But not kama crew. Solo artist, yeah.
But what would you say has been your biggest break? Well, utasema Odi, because he would say the same Odi.
Yeah, that was my, yeah.
How kwanza mlijuaje mnaweza jaribu ama were you guys called mkaambiwa na mabeste? How did you know there was an Odi challenge going on?
Kuna msee alinicall akaniambia ni aje, hebu ingia kwa page ya Khaligraph, kuna kitu anajaribu kufanya.
Okay.
So at first sikuwa nataka kuifanya Because nimeishi nikifanya hizi challenges na hakuna mahali manzi kuna msee hukutaga, kuna kufanya challenge ya Naiboy, challenge ya nani, but they don't recognize you, unaniget?
Yeah. Yeah.
So nikaamua tu kuifanya anyway. Producer akaniambia ni aje Alfo, ingia studio chape kitu tushoot vida tuone ni aje.
Yeah.
So tulichelewa actually, ile time Kali alikuwa anaenda kunini kumaliza hiyo challenge na ndo tulidrop challenge yetu.
Yeah.
And to my surprise manzi alipiga simu hiyo usiku nikiwa kwa nyumba. Ameni aje?
Yeah.
Wewe unaitwa Alfo nini nini, una rap fiti nini? Ni aje, wacha tuone ni aje. Akarusha ile 10 Gs yenye alikuwa anarusha. So ilikuwa bahati manzi, ni God, tuseme tu ni God.
Yeah. Ni God by the Yeah.
Ni God because wase walikuwa wengi.
Mlikuwa wengi sana and God works in miraculous ways.
Yeah.
But guys, we got to take a very short commercial break. We still have this very talented artist in the building. If you have any questions, please tuko pale on 111 444 111. Also on Facebook, tuko pale Switch TV Kenya. We gotta be right back.
Yeah.
AlfonsetheGimme, EdrinFinity, ndani ya hip hop mpya, ngafanya muziki haijawahi sikizwa. Yeah.
It's Round Beats, by the way.
Get him, nice to meet you, AlfonsetheGimme. Meet my producer, Ray Beat Gimme.
Mi niko easy my G, ama vipi, tuko high, tuko up there bro like hip.
Si tunafagia wore kama Jimmy Wanjigi, I was one, you was two, uko lito misipingi.
Kazi safi Adrian, shakuweka on toes G, walidhani tutabip, tuko easy.
Walitaka to combine, ulicheki ndizi flow.
Sindo house sisi za ule jamaa wa Kisi.
Gibson if mama yake ni murasta.
Big Yasa alifanya ngoma kigangster.
Oh yeah, ngafanya muziki legit, it was risky na wakubeba first aid kit. But anyways, no one can mess with the kid. Juma rapper wako mbele wako nyuma juu ya weed.
Goddamn, wengine track zao so petty, wakitucheke swear wana get so sweaty, tukichapa kazi bana lazima track ni lit, tadhani ni salamu cha vile tu tuko fit.
Oh. Music legit, ndio sisi tunadu. Tumewageuzia beat, jua litajma kwa juu ya. Music legit, ndio sisi tunadu. Tumewageuzia beat, jua litajma kwa juu. Kwanza wanabo sana, niteleze rhyme schemes za kubana. Kama chemical jana, boys legit like bana. Walidhani tutafikia gwala, tumekuwa tukipiga sala. Saina wacheka kafala, niggas wanadai wanadai, yeah. Mayo, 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 tunachange mziki wa Kenya. Tuko malo, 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 Afrika si tutapenya. Tumedivert from the flow, mziki kali ataka tuna mashow, na bado madozi nafungua doors.
Yeah.
Yeah. I bet now you know.
It's Alphonse, nimekuwa na ubaya toka before. Kuna time taleta thunder na uzito nitadhani Thor. Nikichapa tizi na Simba jango vile nitaro, nikichuja mziki za mapijo vile zina bore. Uptown nimekuwa on track toka before. One shot kwa hii mziki mtadhani nimeteleport. Na bado luku ni fly utadhani heliport. Sijui mnitemwa kazi jua vile Jona report. Check it.
Nikilipo hapa milioni na gasa ya mlaki. Welalisha kuna passion nijiulize kwa wapi na cheki manija jo wanashindo buda sinani na wai daily. But I won't drop the game
So nigga work it, naleta hiyo connection kama circuit. Na kusoma kitabu buda yezi cost hata nothing. See a measure of intelligence but lazima ujue time ndo next time kirap siwe nursery rhymes, god damn it.
Yabadi. Ha. I bet now they know hii ni talanta sidumba. Man, I change with the flow na what is na beat ya rumba. Isi move ya kanumba, onyesha kidole gumba. Nimeifanya toka zama kale udi uvumba. Oh yeah, I be killing it, then now know it's finity. Oh yeah, zangu talanta ongeza juu ability. Na wafanya madhambi majani to eternity. Na deliver sika sana lines za maternity. God infinity kafanya ile kitu jiji. Toka Rongo City bado ngafagia jiji. Ngalete fine wine unajua nani ndo gwinji. Ngalete fine whiskey niliandika OG. Chemical be working out on G's like me. Senyu unazama kumbuka mimi ndo your tsunami. You better deal with me before you deal with life. You go respect the G's that's it 15. Nashukuru Mungu sana rap zangu amazing grace. Nimetembea 40 usiku na 40 days ndo nifike hii place. Pepa nikichase. Huwezi nichezea game kaujaicheza chase. Tuna gongo lo ba, tuna go tuko ba, jina imeshika nasikia tumego all over DJ. Rumba inadi, yeah. Music legend, ndo sisi tunadu, tumewageuzia beat, jua lijudge kwa juu, yeah. Music legend, ndo sisi tunadu, yeah. Tumewageuzia beat, jua lijudge kwa juu. Kwanza wanabo sana, eti lazy rhyme schemes za kubana.
Ngamwake mikaa jana.
Boss.
Boys legit like bana.
Welcome back. We start, yeah, cheki. Your music si legit. Aje, aje. And by the way, thank you so much, Khaligraph, for discovering this talent. As much as you guys were doing what you were doing, it
Sure.
Yeah.
took Odibets for you like to see what you guys were doing, and we totally love it.
Sure.
We're here for it. But Hitrin, you can sing.
I can sing, man.
So which one came first? The singing or the rapping?
The singing, actually.
So the rapping you had to learn.
The rapping ni 10 years ago, 2012 I kicked off na rap sasa.
Yeah.
Yeah.
And then you got so many accolades from the Kenya National Theatre. Talk to us about that. Usikuwe nini, usema.
Okay. So mimi, I was induced to music festival in primary school and I loved music so much, so that in that yani nilikuwa napenda kuperform mbele ya watu.
Yeah.
So when chances came like music festival in primary, nilikuwa lazima niende.
Yeah.
Hata kama parent ako like, "Hey," lakini namwambia daddy ama mami, mi naenda music fest.
Yeah.
So alikuwa hata wananipea chwani ya kukula mandazi. That was a whole lot of motivation. So I used to go, I used to perform, and let me just tell the truth that music fest zote nilienda from primary, I was always a victor.
Yeah.
So kuingia high school, form 1 nilicheza chini, then form 2 I had a group. I had a group juu sasa rap class yenye ilikuwa inaenda music festival ilikuwa ina dictate that huwezi enda less than 3, more than 5. So we were three guys, mimi, Bolo and Blank Space.
Yeah.
Au pia wako kwa industry, by the way.
Nice.
So we used to do our thing. Hiyo 2016 we bagged regionals and nationals. Alafu pia tuli record unbeaten record from zonals to nationals, yeah.
Wow, that reminds me of Arsenal. We've been unbeaten for quite a while. But Alphonse, you receiving that call from Khaligraph Jones.
Uh-huh.
First ulikuwa unaona ni prank ama ulikuwa unajitambua unajua hii ni yangu nitapigiwa?
Okay, at first nilikuwa najua nimekill stuff.
Okay.
Nilikuwa najua nimekill, like mimi ni mnoma, like nilikuwa najua
Wewe ni mnoma by the way.
Yeah.
nimekill kitu. Juu hata nikitoka studio alikuwa anasema, "Alfo, kama utapigiwa simu mimi sijui.
Yeah.
Unless msee ako na mafinyo or something."
Yeah.
So mimi nikiingia tu kwa nyumba, vile tu niliingia tu kwa nyumba nilipata call. So nikachukua call nikasikia sauti ya Khaligraph. Funny thing nasikia ati ni aje, so niko like, "Hey, oh Kali, oh nini?"
Ulikuwa unamjua?
Nilisikia sauti yake nikajua ni yeye.
Okay.
Juu nilikuwa na expect call anyway. Juu nakumbuka tukiachana na producer, nikamwambia ni aje bro, jote alifanya challenge, nikamwambia ni aje, enda ucharge simu juu unaweza pigiwa simu alafu upate uko mteja.
Yeah.
Funny thing na akapiga simu.
Nice.
So manze nikashukuru sana. Na hivyo ndo tulijipata hadi kwa top 20.
Yeah. So Harry was the one that told you that. Because you said Harry is your producer and as much as mlikuwa kwa group moja.
Yeah. Yeah, yeye ndio producer.
So working with Harry, who's also like a band, ex-band member of Chap.
Tulikuwa ni Yeah. Uh-huh.
So nikuulize, will you move to other producers or you know he's mastered your sound?
Mi huenda kwa producers wengine. Hata tukifanya music legit, he's the one who came and mastered the vocals.
Okay. Okay.
So I trust him to that level. Yani nitawork na other producers but I prefer him because tumework naye for years, man. So tumesaidiana kugrow hadi hapa hivi. So si feel maybe nikiwork na other producers naweza mwacha nje kiasi, but mi hupenda kuwork naye juu kuna creativity yeye hukuwaga nayo na venye ananielewa yeye peke yake na ndo anaweza tu understand.
Yeah.
That's why mi include kwa kila project yenye mi hudo.
Nice. Edrine, are we going to see an album? You know, you guys have such chemistry. As in, hiyo wimbo vile mmefuse to your rumba, mmefuse your hip hop and rap.
Rumba and rap.
I love it.
Yeah.
I'm here for it. So I hope this is not the only project that you guys get to embark on.
Thank you.
Only like now, hope kuna ka album hapa mbele.
I'm sure they are not ready. Actually, mimi personally, talking about albums, okay, right now I'm not in that position to do albums because I really feel that my album should bless the whole world.
Yeah. Okay. Why? Okay.
Like ikuwe na impact kwa maisha ya mtu. Alafu I feel like my album should have a story in it. In that nikiifanya ni kitu inafaa ikuwe when I have a big audience. Yeah, so that's it.
Yeah.
Yeah, but na feel right now let's move with the wave, let tuna grow. And Ordinary Challenge was a pure recognition time for us because by the same day alipigiwa ndio pia the same day nilipigiwa.
Yeah. Nice.
And since this guy was so lit, I had to DM, and that's how we made nini a friendship tuka come through, and everything now works out because ye pia ni mkali.
Yeah. Yeah. Ni mkali sana. Alphonse, do people say you sound like Kali? Because I could hear Kali.
Wasee wengi hata huniambia mimi hufanana naye, so
Hata mnafanana mikono, nimeanza mmeanza kushona sasa.
Yeah.
naweza sema he's a great inspiration. Mimi nilianza
Okay.
kusikiza Khali kitambo before hata Khali ya nini like ajulikane. Ile time alikuwa anapiga ma cyphers manini, zile matime alikuwa anajua ma
Wapi?
Wapi?
Masaifa za Homeboys.
radio station na nini. Nilikuwa napenda kusikiza radio that time.
Yeah.
So mimi nilianza kumsikiza hiyo time hata before apate hiyo recognition. So naweza sema he's played a bigger role kwa nini yangu, kwa muziki yangu. But tunakamia tu hiyo throne si wote.
Yeah, the cake is too
Unataka
Yeah, manze.
big.
kusema tutaona very soon Alphonse featuring Khaligraph Jones?
Very soon.
You guys are already in talks?
Ah, yeah.
Yeah, in talks.
Yay! Nimetoa the cat out of the bag. We love it. Edrine, at least time yetu inaenda kusonga, so at least just mseme tu one word to your audience.
Okay.
Na kuna wasee wenye wame me by the way, mi ni fan from today.
Oh,
Like when I was doing the research, I was like, wow, this is a beautiful song. So nimekudiscover.
thank you.
Good job. Yeah, but ongelesha audience yako.
So to me, what I want to pass, the information I want to pass is that Kenyans should keep on believing in us, because there is this thing I always check.
Yeah.
Like ukipata international awards, tunapata tu the same people are the same people who are being nominated day in, day out.
Yeah.
So believe in us, sisi wenye tunakam kutoka underground, because the cake is too big for all of us, so that pia sisi tukue na some peace on top of what we are doing, our art. So endeleeni kubelieve in us. Alafu pia you go to YouTube, subscribe, subscribe, subscribe. Alafu tena pia kitu moja, to any underground artist mwenye ana feel ako lit, keep on doing what you're doing, because your day is coming.
Amen.
Actually, yeah, that's my message.
Absolutely. Alphonse, tuambie yako. Sasa sijui ya Kalini, the man from Kayole with an accent. Yako sijui umetoka wapi.
Mi nimetoka Nyahururu bana. Mi nimetoka Nyahururu manze.
What?
Mi naitwa Githinji, yeah. Nimetoka Nyahururu manze. The only Kikuyu doing this rap shit. Acha tu niseme. So anyway, naweza ambia wasee huko nje manze, support Kenyan music. Especially kama msee ako na talent huko nje manze, make sure you support the Kenyan music manze. Wasee wako na talanta huko nje wa receive the love they need. So support KE music. Alafu manze nilicheki meme fulani ati wasee ati ukipatia mabeshte wako ati subscribe my YouTube channel ati wanaenda finya hiyo subscribe button hapo hivyo YouTube manze.
I could cost.
Haikucost man, tafuta AlfonsetheGimme, subscribe.
True.
Yes, but they share those social media handles, you guys.
Oh, social media handles zangu, EdrinFinity Instagram, EdrinFinity Facebook, EdrinFinity Twitter, Finity Africa on YouTube. Alafu kabla sijatoka, shout out to Ray Salma, Real Starboys Films, and everybody who is making it happen for Finity Africa.
Yeah. And thank you so much for coming, guys. Thank you so much for tuning in. Alphonse, Edrine, shukran sana for being here. Music legit ndio tunawapeanga.
Shukran.
Na sisi ndio ni wa legit hatuwaachi hivyo. So a fresh new episode of Sky Girls is up next. And goodbye for now, guys. See you tomorrow. Enjoy the rest of your viewing. Goodbye.
Yeah.